Najua unajua kwamba kila timu sasa hivi iko pre-season, kwa maana ikijiandaa, yani ile pre maanake ni kabla ya season ijayo, yani wanafanya maandalizi yao kuelekea msimu unaofuata. Young Africans wakiwa katika kambi yao ya Avic Town, Simba Sports Club huko Misri, Azam Misri, Ruvu Shooting Zanzibar na sehemu kadha wa kadha. Timu zote zinajiandaa, lakini taarifa ambazo tunazo ni kwamba sio wachezaji wote wa Young Africans ambao wapo katika timu yao wapo kambini, wengine sio wote ambao wamefika kambini. Kuna athari gani timu wachezaji hao wasipofika wote kambini na wakaanza training ama wakaanza pre-season wachezaji wachache kisha wengine ndio wakafuata baadaye? Kiufundi ina athari gani? Karibu tuzungumze na Geofrey Mwamnyanyi, mchambuzi wa soka. Kuna mengi sana ya kujifunza hapa, lakini kabla sijaongea naye nikujuze ninao habari njema kutoka kwa K4S Security, mabingwa ulinzi Tanzania. Hawa ndio wanawapa ulinzi wa Tanzania wote. Ukitaka ulinzi uliotukuka wafuate wao. Lakini ukihitaji kusafirisha bidhaa yako kutoka China mpaka Tanzania, mfalme wa bahari ni huyu mmoja tu, anaitwa Mapembe Lokago. Hautajutia kabisa kuwatumia, lakini uache kugombana mama mwenye nyumba na baba mwenye nyumba eti kisa kodi. Hapana, mwambie nipe miezi mitatu pekee ya kuweza kuwekeza pesa zangu kwenye akaunti ya Josen Traders ambao wanauza bidhaa nzuri kabisa. Vifaa vyote vya ujenzi vinapatikana sehemu moja, ni Josen Traders pekee. Karibu tuzungumze na Geofrey Mwamnyanyi. Kwema?
Kwema, habari.
Safi, mzima?
Namshukuru Mungu silalamiki.
Ulalamiki? Unapenda kuitumia habari hii?
Namaanisha ninachosema kwamba silalamiki.
Hakuna haja ya kulalamika.
Sioni kama una mtaji wa kwanza uhai, vingine ni juhudi zako.
Ambao ni pumzi.
Vingine juhudi zako.
Sawa. Habari ya Young Africans unayo kwamba sio wachezaji wote ambao wamejiunga na wachezaji wenzao kambini.
Sina kwa maana ya kuthibitisha kwa taarifa, lakini kama unasema wewe hawajafika, nitaichukua kutoka kwako.
Hawaonekani wote. Kina Mayele umeona kwenye picha picha zile?
Ya, sasa huwezi kuthibitisha kwa habari ya kutoka kwenye picha picha, lazima upate taarifa kutoka kwenye uongozi rasmi kwamba hawa wapo au hawapo.
Tuichukulie hivyo kama wapo au hawapo. Umemwona karibu Mzinga?
Kijana wangu.
Mimi ni kijana wako.
Nina swali nataka nikuchape hapa kabla sijajibiwa huku.
Mimi nilikuwa napita lakini.
Si unaondoka hapo ulikuwa unapita, mimi naendelea na Mwamnyanyi hapa. Nini Nelson Okwa anatajwa kuwa miongoni mwa watu ambao wanajiunga na Simba Sports Club. Unaonaje hili? Wewe mtu wa Afrika, wewe mtu wa mambo ya kwako. Ndio maana nimemwachia mambo ya kwako bwana.
Nelson ni, unajua Nelson tumemuona Watanzania karibia wote ambao walifuatilia mchezo wa Young Africans na Rivers ule ambao umepigwa hapa. Na mimi binafsi nimemuona hapo tu, sijamuona sehemu nyingine. Lakini wakati ule unajua concentration sometimes inawezekana haiweki kubwa kwake kwa sababu haujui nini kinakuja kutokea siku za usoni. Lakini ni mchezaji ambaye nakumbuka kuna matukio imekuwa kama memory kwenye ile mechi. Kuna muda alikuwa anapiga chenga pale kwenye robo tatu ya mwisho kwenye box kama mara mbili hivi, kapiga piga chenga afu akashindwa kumalizia. Ni mchezaji ambaye anaonyesha ana kaliba ya uwezo wa ubunifu, ndio maana akaweza kuthubutu hata kwenye robo tatu ya mwisho kufanya vile. Lakini kama haitoshi aina ya klabu ambayo anatokea. Anatokea Rivers. Unajua Rivers sio klabu kubwa Nigeria.
Ndio mabingwa sasa hivi Nigeria.
Ndio mabingwa na ni msimu wao wa kwanza wanachukua ubingwa. Nigeria kwa muda mrefu Enyimba ya Aba ndio timu ambayo, yes, Enyimba International ndio klabu ambayo inafanyaga vizuri kwa miaka mingi, imekuwa ikipeperusha vizuri bendera ya Nigeria. The rest kuna Kano Pillars, kuna Shooting Stars, kuna wale Heartland ambao walicheza finali ya Champions League mara ya mwisho ilikuwa mwaka 2009 na TP Mazembe. Kwa hiyo wamekuwa wakijitafuta tafuta Nigeria. Kimpira kwa maana ya hadhi wanashuka sasa hivi. Hata ukienda kwenye zile 5 years rank wako nafasi ya 12, maana bado nafasi moja tu watoke kwenye kuwakilishwa na club 4 kwenye competition za kimataifa. Sahawa Rivers ni klabu ambayo imefanya uwekezaji miaka hivi karibuni. Wamerecruit wachezaji wengi wazuri wazuri, wameweka kwenye kikosi chao. That's why msimu uliopita tukawaona katika Champions League, ingawaje ilikuwa kwenye scenario tofauti. Wakashiriki Champions League wakaonyesha performance nzuri, tutakumbuka dhidi ya Young Africans walicheza vizuri. Baadaye msimu huu wamethubutu kuchukua ubingwa pia. Kwa hiyo maana yake Rivers, unapozungumzia Rivers unazungumzia klabu ambayo imekusanya talents nyingi sana za Nigeria. Miongoni mwao ndio huyo Nelson Okwa, miongoni mwa wachezaji
Simba wanalamba dume hapa.
ya kwangu mimi kwa wasifu wa mchezaji, kwa namna ambavyo nimemfuatilia kidogo, na kile ambacho nimekiona hapa nimeelezea hapa kwamba sijamuona kwa mapana hayo, na wasifu wa klabu yake, kama unapata nafasi kucheza kwenye klabu ya Rivers ambayo imefanya investment kubwa, na mimi atakuwa na kitu kikubwa sana Nelson.
Kwa kumuongezea tu kwamba usimwage, kwa kumuongezea tu.
Kwaheri. Kwaheri. Nisimwage.
Kama timu imekusanya talents, Alafu huyu mchezaji kapewa nafasi ya kuwa captain wa timu, maana yake ana kitu cha zaidi kutoka kwenye eneo yake ya uchezaji.
Yeah. Sure.
Maana yake ndani yake ana kariba pia uongozi, na ukiwa na mchezaji wa namna hiyo hauhitaji kumsukuma sana kwenye kutenda, anaweza kutenda mwenyewe.
Basi tunaweka tiki hapa, tiki ya kijani.
Mwamnyanyi ana maneno fulani vya kisaikolojia. Haupati sehemu nyingine.
Sawa, kwa heri bwana. Sawa, Mwamnyanyi, tuichukue hii kama ulivyoisema kwamba sawa wakiwepo ama wasiwepo. Tuchukue kwamba sio wachezaji wote wa Yanga ambao wamefika kambini. Kuna athari gani zinatokea katika maandalizi ya timu endapo wachezaji wote wakiwepo ama wasipokuwepo katika kambi yao? Tuanze na wasipokuwepo.
Oh, kiufundi unajua unaposema unahitaji kuanza pre-season, unahitaji kuwa na kila kitu kwenye timu yako. Unahitaji kuwa na wachezaji wako wote, unahitaji kuwa na technical bench yako yote, unahitaji kama watu wako wa nutritional kwa maana ya chakula wawepo wote, kwa sababu ndio kipindi muhimu cha timu kujengwa kuelekea msimu mzima. Yaani pre-season ina determine uimara wa timu yako kwa msimu mzima au kwenye mashindano mazima ambayo unakwenda kuyafanya. Kwa hiyo unapomiss baadhi ya wachezaji au baadhi ya wataalamu kwenye eneo lako la pre-season, maana yake una miss sehemu ya ukamilifu wa utengenezwaji wa wachezaji kuelekea msimu husika. Au labda hawajatimia, pattern zao za utimamu wa mwili zinaingia kwenye changamoto. Utapata timu ambayo wengine watakuwa wako tayari fit, wengine watakuwa hawako fit, na mipango yako kama mwalimu inaweza kupitia changamoto hiyo, kwa sababu ili uweze kutekeleza tactics na techniques uwanjani unahitaji kuwa vizuri angalau kwenye zile aspect tatu, aspect ya akili, mwili pamoja na ufundi. Sasa ukiwa unatamani kwa maana ya akili yako ikiwa sawasawa, alafu mwili wako hauko tayari kuweza kufanya unachofanya, maana yake technically unaweza ukapotea. Unaweza ukawa technically vizuri sana, lakini akili pia inataka, mwilini hauko sawasawa, utavuruga mpaka sehemu yako ya akili tena kwa upya. Kwa hiyo timu ili ionekane kuwa timu inahitaji huo ukamilifu wa kikosi chote, kwa sababu mazoezi yana segments. Kwa hiyo kama mmeanza na sehemu ya kutafuta pengine kutengeneza tanki kwa maana ya kutengeneza pumzi, mnahitaji kuwa wote ili mtengeneze uwiano hiyo pumzi, lakini sio wengine wameshatoka kwenye eneo la kutafuta upepo, mko kwenye technical issues, wengine bado wanatafuta huku, maana yake utashindwa kuweza kupata ile combination ya ujumla ya
Pengine labda wengine wanafanyia sehemu nyingine, sio sehemu ambayo wapo wengine, pengine wengine wapo nje ya nchi na wengine wanafanyia hapo Avic.
Utaratibu ni kwamba kwa mfano klabu inapoahirisha au inapokwenda kwenye mapumziko, klabu yote ambayo iko kwenye maturity yenye ukomavu inaelewa nini nafanya, wachezaji huwa wanapewa program hata kama wamepumzika. Kwa hiyo zile program ambazo unakuwa umepewa zinakuwa si kwa kiwango ambacho kikubwa, ili unapokuja kurudi kwenye pre-season mwendelezo wake uwe rahisi wewe kurudi katika hali yako ya mwili. Sasa program zile ambazo unapewa huko unakofanyia mazoezi haziwezi kulingana na program ambazo zinaanza kwenye pre-season, kwa sababu program za kwenye pre-season ni very intensity, yani zina mikiki mikiki kweli kweli. Na hiyo yote ni kwamba unajenga hiyo huo uhimilivu wa mchezaji kimwili na kiakili na kiufundi ili aweze kutumika msimu mzima. Kwa hiyo haviwezi kulingana. Lakini wachezaji kama hivyo unakuta walikwenda mapumziko. Timu zinafanya sajili mpya. Sajili mpya zina maingizo mapya, na wewe unatengeneza pattern mpya kwenye klabu kwenye timu yako. Unahitaji kile kitu ambacho sema ni mutual intelligibility, yani ule uwezo wa kimaelewano wa wachezaji kuanzia kwenye mikimbio, anticipations na vitu vingine vyote, wawe wana hiyo lugha ya kuelewana kuanzia kichwani mpaka mwilini. Kwa hiyo kama kuna wachezaji wanachelewa, maana yake itahitaji muda mwingine wa kutosha ili kuweza kuingia kwenye huo mpango wa maelewano ambao muda huo unaweza ukawa unafika wakati tayari mshaingia kwenye mashindano. Kwa hiyo kuna vitu vinaweza vikamiss technically kwa sababu ya kutokuelewana tu. Ndio maana kwenye mpira tuna namba. Unaposema namba 1, 2, 3, 4, 5, unazungumza ukuta wa nyuma. Ukaribu wa zile namba unatengeneza mawasiliano. Ukitoka kwenda namba 6 na namba 8 wanatengeneza mawasiliano kuelekea juu. Unapofika kwenye mstari wa katikati kuvuka juu kwenda eneo la striking force 11, 7, 9 na 10, na wenyewe wanatengeneza pattern yao ya mawasiliano. Kwa hiyo ili pattern hizi ziweze kuelewana, unawahitaji hao wachezaji wote wawepo ili wanapofanya mazoezi basi wafanye katika huo ukamilifu wake.
Lakini kwa Yanga imekuwa kama sio issue kubwa sana masuala ya pre-season. Tumeshuhudia msimu uliopita hawakusafiri, hawakufanya pre-season ya muda mrefu sana. Walienda Morocco, hawakukaa sana, walirudi. Pre-season kama imekuwa sio shida sana, na wakaja wakaperform vizuri kabisa katika ligi ya NBC na ndio mabingwa tunawazungumza. Sio issue sana kwa Yanga.
Huwezi kusema sio issue sana kwa Yanga kwa sababu mimi sizungumzii Yanga peke yake.
Nazungumzia sayansi ya mpira inachokitaka. Kama sayansi ya mpira inataka pre-season kuwa ndio maandalizi ya msimu mzima, maanake hatuwezi kubeza kwa sababu ndio ambavyo inazungumza. Sasa ukiona kama Yanga wameweza kusurvive kwenye msimu na hawakuwa na pre-season nzuri, maana yake unaanza kusifia walimu wao wa viungo ambaye alitengeneza program wakati msimu unafanyaje, unaendelea. Ukikaa labda na mwalimu wao atakwambia kwamba nilipata changamoto pia namna gani ya kutengeneza wachezaji wakati msimu unafanyaje, unaendelea. Lakini kingine ligi yetu ina klasi za wachezaji. Kuna wachezaji ambao wao wenyewe wanajielewa na Yanga wamekuwa na wachezaji wengi wenye klasi hiyo. Kwa hiyo unaweza ukawa unao wachezaji wanatekeleza majukumu yao si kwa sababu tu ya kuwa na pre-season nzuri au mbovu, ila kwa sababu pia timu zingine haziko katika huo ubora wa kiwango hicho cha klasi ya wachezaji hao. Kwa mfano ukichukua timu labda timu kama 8 9 za ligi kuu zingekuwa katika hii ya Young Africans au ya Simba au Azam ambao kwa mfano wamefanya usajili, usingeweza kutarajia kwamba Yanga wasingepata challenge kubwa. Wakati Yanga wakiwa wanafanya vizuri kwenye msimu uliomalizika, Simba walikuwa wanapitia majeraha ya wachezaji wengi. Kwa hiyo Azam walikuwa wako kwenye kiwango ambacho pia si bora sana kama ambavyo walifanya misimu mingine kama ile waliochukua ubingwa na misimu mingine. Lakini bado uliona hiyo challenge ikiwa inafanyaje, inatokea. Sasa ingekuwa timu nyingi ziko katika ubora huo, ungeweza kuzungumza kuona hizo athari moja kwa moja. Lakini kwa kuwa ligi yetu ina class alafu vile vile ina namna yake ya kuchezwa, unaweza usione sana, lakini ukitaka kupata ripoti ya mwalimu wa viungo inaweza kukuthibitishia kwamba bana, inawezekana alipitia changamoto ABCD kwenye timu yake. Lakini kiujumla kwenye sayansi ya mpira pre-season ni muhimu sana hata kama wewe hauitaki.
Sawa Mwamnyanyi, mimi nikushukuru sana. Tukiwa tunamalizia hapa, wanasemaga ikiwa Simba ya moto kidogo Yanga inakuwa inapoa hivi, Azam nayo inakuwa ya moto moto, mambo kama hayaeleweki. Safari hii usajili umefanywa, kila mtu ameshtuka. Simba moto, Yanga moto, Azam moto na timu nyingine pia zimesajili, yani ugali wa moto, mboga ya moto, kachumbari ya moto. Unategemea kuona kitu gani msimu ujao?
Msimu ujao utakuwa ni mgumu. Ugumu wake unakuja kwenye standard na quality ya wachezaji ambao timu hizi zimesajili. Lakini natarajia kuona mbio za ubingwa kuwa kwenye watu watatu, Young Africans, Simba pamoja na Azam. Sitarajii kuona challenge kubwa sana kutoka kwenye timu zingine zinazofuata huko chini. Nafikiri zitajigawa kwenye haya makundi. Kwa mwaka huu tuliona changamoto mpaka msimu unakaribia kumalizika, mechi za mwisho aliyekuwa amethibitika kushuka alikuwa ni Mbeya Kwanza peke yake, lakini wengine wote ilikuwa bado kuwa kuna hatihati, nani ashuke nani aweze kupanda. Kwa hiyo kwa namna ambavyo usajili unakwenda, kwa sababu dirisha bado linakwenda mpaka tarehe 31 Agosti, kwa hiyo wana mwezi mzima mwingine hapa. Nini timu zingine zitafanya kwenye sajili zao zitatoa mwelekeo wa wanaweza kuchallenge vipi usajili ambao umefanywa na Simba, Yanga na Azam. Lakini mpaka sasa hivi ninaona farasi watatu kwenye eneo la ushindani kwenye ubingwa wa msimu unaokuja.
Nikushukuru Mwamnyanyi, nikutakie kila la heri. Usilalamike bwana.
Asante, siwezi.
Usiendelee kulalamika.
Nawe pia usilalamike.
Na mimi sitolalamika. Anaitwa Geofrey Mwamnyanyi na habari njema kutoka kwa Robi Sportswear. Mabingwa hawa wa kuuza viatu vikali wanapatikana pale Kariakoo Big Bone Shell. Viatu vizuri ukivitaka Robi Sportswear, lakini ukihitaji jezi za Simba Sports Club, Polisi Tanzania, Tanzania Prisons, Lipuli na nguo za kiume, za kike, za wakubwa, za watoto, za kiume pia zinapatikana sehemu moja tu kwa Vunja Bei.
Wapata.
Mabingwa wa Vunja Bei bwana wamesambaa nchi nzima, wapo kama pweza, kusini, kaskazini, mashariki, magharibi, wanapatikana kote. Hao ni Vunja Bei. Lakini bwana, una nyumba yako nzuri, lakini kama haina dirisha la aluminium ama UPVC, basi hiyo sio nyumba. Eti una drill mpaka leo hii? Hapana. Fata upate mlango wa aluminium au dirisha la aluminium kutoka sehemu moja tu kwa Ndambo, UPVC and Glass. Instagram andika Franco Ndambo, watakuhudumia vizuri kabisa. Hawa Ndambo wana balaa kubwa sana. Unapata ile drill ambayo unajiona, unaonekana mwenyewe kama unajiangalia kwenye kioo cha kawaida. Mwenzangu ni Asha Kabuga, mimi si mwingine ni yule yule Alwatan Abdulaziz Kipanduka. Mpaka wakati mwingine, enjoy burudani kutoka Mpenja TV.
Mwaka huu ukishindwa kuitwa mama au baba mwenye nyumba, umejitakia wewe mwenyewe. Embu fikiria tu, Josen Traders tuna kibubu na tunapokea malipo kwa miezi 3 kupitia akaunti yetu ya benki. Baada ya hapo, unachukua vifaa vyako vya ujenzi. Usafiri kwa Dar es Salaam ni bure, na kwa mikoani kampuni tutakuchangia nauli. Ushindwe wewe tu. Tunapatikana Buguruni mkabala na stendi ya daladala ya Buguruni Chama. Kwa maelezo zaidi wasiliana nasi kwa namba 0713155352. Josen Traders for your building solutions.